Leo umeliona la Padri Kitima, baba, umesahau hata Tundu Lissu, risasi alizopigwa. Hivi nilikuona wapi mzee Gwajima ukiongea hii kitu? Labda naomba mimi nirudi nikatafute, labda kama uliongea. Sijui kama uliongea, sijui. Lakini leo mzee wangu, mbunge wangu, niko hapa kwa heshima na taadhima kukuomba. Kama leo umeona wanaharakati waliotoka Uganda na Kenya kuja Tanzania kwako wamekuwa wa muhimu kuliko sisi wananchi wako wa jimbo la Kawe. Yaani umeshindwa kutusemea sisi wananchi wako wa jimbo la Kawe kiasi ambacho umekwenda kuwasemea wale wanaharakati. Sikatai. Labda nikuulize baba, tuweke kumbukumbu sawa. Wewe ni mhubiri wa kimataifa, kweli si kweli? Wewe si umehubiri Korea? Si umehubiri Marekani? Hivi ukienda Marekani kuhubiri, unaenda kuzungumza habari ya siasa ya Marekani? Hivi ukienda Korea kuhubiri, unazungumza habari za yule Kim, yule ambaye hata ukisinzia kwenye mkutano wake anakunyonga? Hivi unaenda kucomment hizo habari? Anyway, ili la wanaharakati naomba tu nikusaidie babangu, na nitakujibu kwa sababu nimeongoza idara ya uhamiaji ngazi ya wilaya. Cha kwanza, kwa mujibu wa sheria iliyounda jeshi la uhamiaji, kwa mujibu wa sheria iliyounda jeshi la polisi, vyombo vyetu vya usalama vyote viko integrated.